Msanii Rihanna aliwaleta wanawe wawili RZA na Reut pamoja naye mahakamani kwenye usikilizwaji wa kesi ya mpenzi wake Asap Rocky ya mashtaka ya unyanyasaji kwa kutumia bunduki siku ya Alhamisi ya jana. Mwimbaji huyu na mfanyabiashara aliwasili katika mahakama ya jinai huko Los Angeles nchini Marekani akiwa kwenye gari jeusi, huku akiwa amembeba mwanawe wa miaka 2 RZA mkononi mwake, wakati walinzi wa usalama wakimlinda dhidi ya mvua kwa miamvuli. Mwanamke mwingine asiyejulikana pia alishuka kutoka kwenye gari hilo akiwa amembeba Reut mwenye umri wa mwaka mmoja kabla ya wote kuingia mahakamani. Rihanna mwenye umri wa miaka 36 alivalia mavazi ya kisasa ikiwa ni koti la ngozi jeusi na buti za muundo wa nyoka, huku wanaye wakivalia suti maridadi kumuunga mkono baba yao. Hii ni kwa mara nyingine Rihanna kuonekana mahakamani kumpa sapoti baba watoto wake. Kwa sasa ambacho kinasubiriwa ni uwasilishwaji wa mwisho wa hoja katika usikilizwaji wa kesi hii. Rapa huyo Asap Rocky ambaye jina lake halisi ni Rakim Mayers alishtakiwa mwezi Agosti mwaka 2022 kwa madai ya kutoa bunduki na kumfyatulia risasi rafiki yake wa zamani aitwa Asap Rary anayejulikana kwa jina lake halisi la Terrell Alfron mnamo Novemba 2021. Wakati wa kesi hii, Asap Rary alidai kuwa Asap Rocky ambaye pia na umri wa miaka 36 alimkaba nje ya maegesho magari na kumwelekezea bastola tumboni mwake huku akisema kuwa nitakuua sasa hivi. Rary pia alidai Asap aligeuka na kumpiga risasi ambapo risasi hiyo ilimkwaruza kwenye mkono wake wa kushoto. Hata hivyo, alisema alisubiri kwa siku kadhaa kabla ya kwenda hospitalini huko New York kutibiwa majeraha ya vifundo vya vidole vyake. Asap amekanusha madai haya yote na amekataa kutoa ushahidi katika kesi hii. Ufahamu tu ilielezwa tangu mwanzo kuwa huenda ikitokea Asap Rocky amepatwa na hatia, basi huenda akatumikia jela zaidi ya kifungo cha miaka 20. Hii hapa ni SnS Management.